Guys, watu wangu wa nguvu, hope mko salama popote mlipo. Leo nimewaletea wallpapers. Mwenye anataka wallpaper ya kuweka kwa ukuta, unaweka wallpaper ndio hii, siko kala zote, aina zote, kuweka pahali popote, kama ni pahali kwa kazi, kama ni kwa nyumba, yaani pahali popote penye unahitaji wallpaper unaweka na bei smart kabisa. Nauza 1900. Ile design yenye unataka unapewa kulingana na hiyo. Kama unataka ya kitchen unapata ya kitchen. Kama unataka ya sitting room pia utapata. Siko kala zote, siko aina zote, zile zote zenye unataka. Kwa hivyo watu wangu wa nguvu, wallpaper ndio hizo. Nilisema nikipata kitu kizuri bado nawaletea, kwa sababu maybe kuna mtu pahali anashindwa atatoa wapi ama hajui kama ziko. Unaweka kwa ukuta inang'ara, si kushindaga umepaka rangi imechakaa, umepaka tena imeharibika. Pia ukitaka kupaka rangi ni smart, vyenye tu unajitakia. Unajua sasa mtu anaishi life yake venye anataka, lakini advantage ya hii haisumbui sana. Ni pahali hata ikipata ka uchafu unapangusa, ukipangusa ni hivyo, life inaendelea. So ziko kala zote na 1900 peke yake. Unaweka ukuta mmoja side moja yote. So kama unahitaji ya nyumba yote unachukua zikiwa mingi, nayo unapata na bei ya wholesale. So watu wangu mmejionea, siestaka mubaki baki kama mjaona vitu. Wenye walikuwa na maswali za magari pia, kampuni ni kubwa sana. Gari yote yenye unahitaji, kama unahitaji lori, gari yote yenye unahitaji unapata pale. Unalipia nusu yake, hiyo ingine unalipa pole pole within 1 year. Na hawalipishi na interest. Wao hawalipishi na interest. So kama unahitaji gari, niambie nikupeleke pale ama nikupe namba ya pale, uende ununue gari na kila kitu ikuwe tu sawa. Kwa hivyo wale wenye walikuwa wanataka mashamba, ukienda Juja bado kuna maplot hazijaisha. Gilgil kuna maplot zenye zimejengwa na yule jamaa mwenye mama yake ni mgonjwa. Mama yule jamaa ni mgonjwa na ni yeye anatengeneza hizo, alikuwa anajenga hizo nyumba, shida imempata. Mama yake ni mgonjwa, kwa hivyo anauza 3.5, nyumba 19. Nyumba kama 8 zote zimeisha. Kwa hivyo kama unahitaji unaweza ukaniambia. Pia namba yake nilikuwa nimeiweka pale, hiyo plot ijaenda. Kama unataka kununua plot unampata pale, munaenda kwa lands, munafanya research ya kila kitu, unachukua plot. Wengi sana. Kuna jamaa mwingine ako hapa Matuu pia anauza plot yake 50 by 100. Maplot ni mingi, yenye iko huko Isinya pia kuna plot ingine iko Isinya pia inauzwa. Plot ni mingi. Wewe kama unahitaji plot niambie, kama unahitaji gari ama kuuza ama kununua pale kwa Muhindi unaweza ukapeleka gari pale na upewe yenye unataka, unaongezea tu pesa, hawana shida na hiyo. So hope umesikia na mumeelewa, kwa sababu watu wengi sana pale nimeona wako na maswali mingi, singine maswali zile wako nazo unashindwa na kujibu kwa sababu watu ni wengi, kujibu moja moja. Ndio maana nimesema gari unalipia nusu yake, hiyo ingine unalipa pole pole na haina interest, hawalipii na interest. Kwa hivyo watu wangu wa nguvu, mmesikia hiyo, kila kitu mmesikia pale, kila kitu iko sawa. Wale wa jobs wenye walikuwa wanataka kwenda Turkey, Dubai, hizo kazi bado ziko, hizo peke yake, hizo zingine sijapata any information. Hiyo pia unaconnectiwa na agent. Agent wa Turkey anacharge 250. Agent wa Dubai anacharge 150,000. So kama uko willing, kama unahitaji, unapatana na agent anakuconnect, kwa sababu yeye ako na hiyo nini ya kupeleka watu huko na wanalipa like sasa kama Turkey wanalipa kama ni drivers wanalipa 80,000. Housekeeping wanalipa 56,000. Hapa Kenya wale wanahitaji kazi, nimeona wengi wanatafuta kazi, lakini sana sana zenye zinapatikana ni za nyumba.
Zile kazi zinapatikana hapa ni za nyumba. So wewe kama uko willing kufanya kazi ya nyumba, kuna mama wawili wanatafuta wafanyikazi. Pia inaweza kuwa rahisi kwako kupata hiyo kazi, ufanye kabla ujipange. Unajua ile shida yenye iko na watu ni kujidharau, yani unadharau ile kazi unafanya. As long as hiyo kazi unafanya inakulipia bills zako, usidharau. Mtu anaanzanga tu chini, unafanya hiyo, unafanya hiyo, una save, una save, una save, then unapata pesa yako, unafanya kitu yenye ulikuwa unataka. Kwa hivyo watu wangu, nasikia hiyo, mnaelewa hiyo. Na so kama unahitaji kazi ya nyumba ama unahitaji mfanyikazi, nipigie simu. Namba yangu nimeweka tu hapo kwa YouTube. Nipigie simu ndio at least niweze kufanya connection upate kazi. Zile ziko ni za nyumba. Kuna mama wawili wamesema wanataka wasichana wa kazi hii Januari. Wewe kama uko willing basi ni vizuri pia nipigie simu ndio uweze kuelewa, ndio niweze kuwafanyia connection, uelezewe kazi ni gani na gani. Unajua hata kazi za nyumba kuna zile specific unaambiwa sasa wewe uko hapo kwa mtoto, angalia mtoto, ama unafanya usafi, ama unapika. Kazi ni tofauti. Kwa wale wanadharau kazi, usikai dharau kazi. Mtu anaanzianga chini, unasave pole pole, unafungua ka biashara hivi, unafanya pale. Kama unataka advertisement pia, tunafanyanga advertisement. Tunafanya advertisement, unaweza kupata wateja zaidi especially online, kwa sababu online utapata watu wa mbali wanaweza wakakusaidia kununua bidhaa zako, yani hizo product. So pia tunafanya hiyo. So wewe kama uko willing pale na unahitaji advertisement pia tuambie. Tuko hapa kusaidiana, tuko hapa kushikana mkono, tuko hapa tu at least tuinuane. Wivu itatusaidia, roho mbaya itatusaidia. Yaani asini wewe unajua pahali penye kitu inatoka na mwenzako anahangaika, unataka tu anunuange kutoka kwa mikono yako. Siku yenye utakuwa uko off, sasa biashara yake si itakuwa imeanguka jameni. Ndio nasemanga hata kama unafanya biashara, make sure basi pahali penye unatoa vitu si kwa mtu mmoja. Wakuwe like utatoa tu hapo, lakini kuwa na watu kama wawili watatu. Ndio in case ukose huyu mmoja mwenye anataka, ukose huyu mmoja mwenye anataka hizo vitu, ama hiyo duka upate imefungwa, bado utapata duka yako inaendelea na kila kitu iko sawa. Kwa hivyo watu wangu wa nguvu, nilikuwa nataka tu kuwaelezea hayo, watu wakuwe na upendo, watu ni kuinuana, watu ni kushikana mkono, kwa sababu hujui kesho utakuwa wapi, hujui mtoto wako atasaidiwa na nani, wewe mwenyewe hujui utashikwa mkono na nani. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na ile roho ya utu, kuwa na heart ya kusaidiana, na si kusaidiana kutumiwa vibaya, hapana. Unasaidia tu pale penye unaweza, kwa sababu you never know, leo ni mimi, kesho ni wewe. So kama kuna pale popote penye unajua unaweza ukasaidia mtu asaidike, haina haja ukose kumsaidia. Wewe mshike mkono, Mungu atakulipa. Unasikianga tenda wema nenda zako. Mimi nasema asanteni sana. Msisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike na kuturn on your notification in case of anything, in case niweke video yoyote muweze kuona. Wallpaper ndio hizi. Wewe kama unahitaji, piga order yako, place your order na kutumia pahali popote penye uko. Hii tunatuma US, tunatuma UK. Yaani hakuna pahali penye hatuwezi tukatuma. Dunia ya leo imekuwa rahisi, haina mambo mingi sana. So ukuwe na mambo mingi ati unaogopa, usijui unajua, haujui itafika aje. Ukituma pesa yako, unatumiwa mzigo yako na unaipata vizuri sana, unaipokea pahali penye wewe unataka kupokea. Kwa hiyo mimi nasema asanteni sana, msisahau kusubscribe.